Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji mahala popote mlipo. Taarifa tulizonazo hii leo, kwanza ni tukio la Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kutoa shutuma kubwa mbele ya bunge la Marekani Congress dhidi ya Iran, na kadhalika kuota njozi za mara kwa mara za kuichukua Baitul Muqaddas ambayo ni mji mkuu wa Palestine. Lakini vile vile tunayo taarifa juu ya kubadilika kwa sera za serikali ya Uingereza kuelekea kukamatwa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na wenziwe kuhusiana na mauaji ya Gaza. Vile vile wananchi wa Israel, yani Mazayuni wanaoishi Israel, kwa 62% uchunguzi unaonyesha hawataki vita viendelee. Na vile vile Harris Kamala ambaye ni naibu rais wa Marekani ambaye anategemewa huenda akashika nafasi ya Rais Biden ambaye amejitoa katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mwaka huu, amekuwa na mwelekeo tofauti na ule aliokuwa nao Biden juu ya swala la vita vya Gaza. Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ameashiria mabadiliko makubwa kwenye sera za Marekani kuhusu vita vya Gaza na kumtaka waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akamilishe makubaliano ya amani kwa nia ya kusitisha vita. Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris akiwa na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alimtaka Benjamin Netanyahu kupita njia itakayopelekea kumalizika kwa vita kwa njia ya mapatano badala ya kuendeleza vita kama ilivyo nia ya Netanyahu. Kamala Harris aidha amesisitiza kuwa hatosalia kimya kuhusu mateso yanayopitia Wapalestina katika ukanda huo wa Gaza, huku akionekana kutofautiana kabisa na namna rais anayeondoka madarakani Joe Biden alivyoshughulikia mgogoro huo kwa kuiwekea shinikizo Israeli nyuma ya pazia. Makamu huyo wa rais alisema baada ya kukutana na Netanyahu kwamba ni wakati wa kumaliza vita vya Gaza ambavyo vimesababisha hasara kubwa na umwagaji damu mkubwa kwa Wafalastini. Aidha, kwa hali hiyo, kwa kila aliyeomba kusitishwa mapigano na kila aliyepaza sauti akiomba amani, nimewasikia. Hebu sasa tufikie makubaliano ili mapigano yasimame na vita viishe, na nitaangazia namna itakavyotuongoza kufikia suluhu ya mataifa mawili. Rais wa zamani wa Marekani Barack Obama na mkewe Michelle wametangaza kumuunga mkono Harris kuteuliwa kugombea urais kupitia chama cha Democratic. Harris mwenye umri wa miaka 59 anayepigiwa upatu kushinda uteuzi kupitia chama cha Democratic katika wakati unaoendelea kupata uungwaji mkono wa vigogo na hasa baada ya rais wa zamani Barack Obama na mkewe Michelle kutangaza kumuunga mkono baada ya Biden kujiondoa katika kinyang'anyiro hicho. Amesema alimuongezea shinikizo Netanyahu kutokana na hali mbaya kabisa ya kibinadamu inayoshuhudiwa katika ukanda wa Gaza. Makamu huyo wa rais wa Marekani ambaye amekuwa na msimamo mkali dhidi ya Israeli tofauti na Biden, kwenye mazungumzo hayo alizungumza na kuanzishwa kwa taifa la Palestina na kwa mara nyingine tena kumtaka Netanyahu na kundi la Hamas kukubaliana. Rais Biden kwa upande wake alifanya mazungumzo na Netanyahu katika ofisi yake ya ikulu ya White House na kumtaka akamilishe mara moja makubaliano ya kusitishwa mapigano ya Gaza yanayopelekea vita hivyo kumalizika, hii ikiwa ni kulingana na taarifa kuhusiana na mkutano iliyotolewa na White House, yani ikulu ya Marekani. Mikutano hii ya White House inafanyika siku moja baada ya Netanyahu kutoa hotuba kali kwenye bunge la Marekani ambayo pamoja na mambo mengine aliapa kupata ushindi kamili dhidi ya Hamas. Biden na Netanyahu baada ya mazungumzo walizitembelea familia za mateka wa Marekani wanaozuia Gaza, ambao walisema bado wana matumaini ya kufikiwa kwa makubaliano na kusitisha mapigano na kuachiliwa mbali mateka siku zijazo. Licha ya Biden kuendelea kuisaidia kijeshi Israeli tangu shambulio la Oktoba 7, uhusiano baina ya vigogo hao wawili ni wa shakashaka, hasa kutokana na tabia ya Israeli kwenye vita hivyo na wasiwasi kwamba hatakubali kuingia kwenye makubaliano.
Canada na New Zealand na Australia aidha wametoa wito mapema kwenye taarifa ya pamoja kusitishwa mara moja mapigano katika ukanda wa Gaza, huku wakielezea wasiwasi wao kuhusiana na kuongezeka kwa mzozo kati ya Hezbollah na Israel. Sehemu ya taarifa ya mawaziri wakuu wa mataifa hayo imesema hali katika ukanda wa Gaza ni ya kutisha sana, raia wanateseka sana na hilo halikubaliki na halitakiwi kuendelea. Imeitaka serikali ya Israel kusikiliza miito ya jamii ya kimataifa ya kuikumbusha kwamba chini ya sheria za kimataifa ya kiutu raia wanatakiwa kulindwa na si kuuliwa. Wakati huo huo, serikali mpya ya Uingereza imetangaza kuwa tofauti na iliyopita ya nchi hiyo haitapinga kutekelezwa hukumu ya mahakama ya kimataifa ya ICC kuhusu kukamatwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwa sababu ya kuhusika na uhalifu wa kivita. Serikali iliyopita ya Uingereza ya chama cha wahafidhina iliyoongozwa na Rishi Sunak ilitamka kuwa itapinga amri ya mahakama ya ICC ya kumkamata waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, lakini serikali mpya ya Leba inayoongozwa na Keir Starmer imetangaza kuwa haina nia ya kufanya hivyo na inaamini kuwa uamuzi juu ya suala hilo uko mikononi mwa mahakama. Muda mfupi baada ya tangazo hilo lililotolewa na Starmer mwenyewe, Sarah Sultana, mbunge wa chama cha Leba, aliandika ujumbe kwenye mtandao wa X akisema kuiunga mkono ICC katika harakati zake za kutoa waranti wa utiaji nguvuni ni hatua muhimu katika mapambano dhidi ya utoaji kinga kwa wahalifu wa kivita unaofanywa Gaza. Pamoja na hayo, Sultana amesisitiza katika ujumbe wake huo kwamba katika hatua inayofuata serikali inahitaji kupinga marufuku mauzo yote ya silaha kwa Israel, si kwa baadhi tu. Itakumbukwa kuwa mnamo mwezi Mei, Karim Khan, mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya jinai, alitaka itolewe hati ya kumkamata waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni Benjamin Netanyahu na waziri wake wa vita Yoav Gallant kwa sababu ya vita vya utawala huo dhidi ya ukanda wa Gaza. Karim Khan amekabidhi ombi la kutaka viongozi hao wa Kizayuni wakamatwe, na ombi hilo limetumwa moja kwa moja kwa mahakama ya ngazi ya chini ya ICC ili jopo la majaji watatu kutoka Romania, Benin na Mexico litoe uamuzi kuhusu swala hilo. Ikiwa ombi la mahakama ya kimataifa ya jinai litatekelezwa, nchi 124 duniani kote, ikiwa ni pamoja na nchi zote wanachama wa Umoja wa Ulaya na zingine zote zinazowania wanachama wa umoja huo isipokuwa Ukraine na Uturuki ambazo hazijasaini na kuidhinisha mkataba wa Roma, zina wajibu wa kutekeleza uamuzi huo wa mahakama ya ICC kwa kuwakamata viongozi hao wa Kizayuni ikiwa wataingia katika ardhi zao na kuwakabidhi kwa mahakama ya ICC. Wakati huo huo, asilimia 62 ya wananchi wa Israel Mazayuni, matokeo ya uchunguzi mpya wa maoni uliofanywa na channel ya 12 ya television ya Israel unaonyesha kuwa asilimia hiyo wanataka kukomeshwa vita dhidi ya ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa uchunguzi huo wa maoni, Wazayuni wengi wanaamini kuwa kuwarejesha mateka wa Kizayuni ni muhimu zaidi kuliko kuendeleza vita dhidi ya Gaza ili kwa dhana yao upatikane ushindi. Kwa mujibu wa uchunguzi huo wa maoni, ni asilimia 29 tu ya Wazayuni wanaoamini kuwa kuendelezwa vita hivyo ni muhimu zaidi kuliko kuachiliwa huru mateka wa Israeli. Sehemu nyingine ya ripoti ya uchunguzi huo wa maoni imeeleza kuwa asilimia 51 ya Wazayuni wanaamini kwamba kutokana na maslahi na mazingatio ya kisiasa ya waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni Benjamin Netanyahu, makubaliano ya kubadilishana mateka na mukawama wa Palestine hayatatekelezwa. Tovuti ya Times of Israel nayo pia iliripoti siku ya Jumamosi kuwa mwanajeshi mmoja wa Israel alijiua baada ya kupewa amri ya kurejea ukanda wa Gaza kwa ajili ya kuhudumu jeshini. Katikati ya mwezi uliopita wa Juni, jeshi la utawala wa Kizayuni lilikiri kwamba askari wa utawala huo wamekabiliwa na tatizo kubwa zaidi la afya, ikiwemo tatizo la kiakili na ambao wanapata huduma za matibabu ya ugonjwa wa akili. Wakati huo huo, jeshi la Kizayuni linaendelea kukataa kutangaza habari za kushindwa kwenye mapigano na kuweka hadharani takwimu za idadi ya wanajeshi wa Israeli waliouliwa hadi sasa katika vita vya Gaza. Baada ya kupitia takriban miezi 10 tangu utawala wa Kizayuni ulipoanzisha uvamizi usio na tija dhidi ya ukanda wa Gaza, Utawala huo unazidi kuzama kwenye kinamasi cha migogoro yake ya ndani na nje na hujaweza hadi sasa kufikia malengo yake ambayo ni kuangamiza mukawama wa Palestina na kuwakomboa mateka wao wa Kizayuni wanaoshikiliwa katika ukanda wa Gaza. Taarifa ya mwisho ni ile ya tuhuma za Netanyahu dhidi ya Iran mbele ya Congress ya Marekani na njozi zake kuhusu swala la msikiti wa Baitul Maqdis na mji wake wa Baitul Muqaddas ama Jerusalem. Waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni wakati alipokuwa akihutubia bunge la Congress la Marekani, ambapo mbali na kutoa shukurani kwa uungaji mkono wa kila hali wa serikali ya Marekani kwa duru mpya ya mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala huo katika ukanda wa Gaza, kwa mara nyingine ameibua tuhuma dhidi ya Iran na kuzungumzia njozi aliyonayo kuhusu Baitul Muqaddas. Ikumbukwe kuwa wakati Netanyahu akihutubia Congress alikariri jina la Iran zaidi ya mara 100 katika hotuba hiyo, hali ambayo inaonyesha huenda hata katika ndoto zake anapolala analiota taifa la Iran kuwa ndio adui yake mkubwa. Benjamin Netanyahu siku ya Jumatano, Julai 24, 2024 alihutubia Congress ya Marekani. Katika hotuba yake na kujitoa kimasomaso na kujaribu kuelekeza kidole cha tuhuma kwa wengine na ya kuzibabaisha fikra za walimwengu kuhusiana na jinai za kinyama zinazoendelea kufanywa na utawala wa Kizayuni huko Gaza, Netanyahu alisema, maadui zetu ni maadui zenu na ushindi wetu ni ushindi wenu. Netanyahu ambaye katika hotuba yake hiyo alijikita zaidi, alidai kuwa Iran ndio muungaji mkono mkuu wa makundi hayo ya mukawama yanayoipinga Israel katika eneo hilo, hivyo inapaswa kukabiliana nayo. Waziri mkuu huyo wa utawala haramu wa Israel ambaye hivi sasa anaandamwa na mashinikizo ya nchi mbalimbali, jumuiya za kimataifa na mashirika ya kutetea haki za binadamu kwa kuhusika na uhalifu wa kivita huko Gaza, alidai kuwa Iran inafadhili kifedha maandamano yanayofanyika Marekani dhidi ya Israel bila kutoa ushahidi wowote. Katika sehemu nyingine ya hotuba yake iliyokuwa inashangiliwa mara kwa mara na wajumbe wa Congress ya Marekani, Netanyahu alizungumzia tena njozi ya alinacha unayoota utawala wa Kizayuni kuhusu Baitul Muqaddas, na akasema Jerusalem, Baitul Muqaddas ni mji mkuu wa milele wa Israel, hautagawanywa kamwe, jambo ambalo ni kinyume na ukweli, lakini pia ni kinyume na historia ya maelfu ya miaka na ni kinyume na utaarifu wa jamii ya kimataifa kupitia Umoja wa Mataifa. Netanyahu alitoa matamshi ya madai yake hayo wakati maandamano makubwa yalikuwa yakifanyika karibu na jengo la Congress na maeneo mengine ya Washington kupinga na kulaani jinai za utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza. Hotuba ya Netanyahu katika bunge la Marekani ilisusiwa na wabunge kadhaa wa nchi hiyo. Nancy Pelosi, spika wa zamani wa baraza la wawakilishi wa Marekani, amesema kuhusiana na hilo kwamba hotuba ya Netanyahu ni hotuba mbaya zaidi kuwahi kutolewa na kiongozi wa kigeni mbele ya Congress ya Marekani. Katika mjibizo wake wa hotuba ya Netanyahu katika Congress ya Marekani, Riyad Mansour, mwakilishi wa Palestina katika Umoja wa Mataifa, amesema hotuba hiyo imejaa uongo na kauli za kujionyesha na kujifanya mdhulumiwa. Osama Hamdani, afisa mwandamizi wa harakati ya Hamasi, yeye amesema hotuba ya Netanyahu imejaa uongo kuhusu urejeshaji wa mateka na uhalalishaji wa jinai za kinyama zinazofanywa na utawala huo katika ukanda wa Gaza. Harakati yenyewe ya Hamas imetangaza katika taarifa yake kwamba Washington imetilia mkazo na kuthibitisha kuwa ni mshirika katika vita na jinai dhidi ya wakazi wa Gaza kwa kuendelea kutoa uungaji mkono wa kijeshi na kisiasa kwa utawala wa Kizayuni na kumpatia fursa Netanyahu ya kuhutubia bunge la Congress. Pamoja na yote hayo, inapasa tuseme kuwa hotuba aliyotoa Netanyahu siku ya Jumatano katika bunge la Marekani inaonyesha kwamba Washington, ambayo ni mshirika wa kistratejia wa Israel, inaendelea kutoa uungaji mkono mkubwa wa kijeshi na kisiasa kwa Tel Aviv, na licha ya kutangazwa na Umoja wa Mataifa kwamba Israel inafanya mauaji ya kimbari huko Gaza, ingali inakanusha ukweli huo. Hatua ya Washington ya kuiunga mkono Tel Aviv bila kuhoji chochote ni tafsiri ya wazi kabisa ya kuupa kibali na ridhaa kamili utawala wa Kizayuni wa kuendeleza jinai zake, hususan katika mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Gaza na kutumia silaha kwa dhihaki na kuwawekea njaa wa Palestina hao wanaodhulumina. Hayo yanafanyika wakati nchi nyingi za mashirika ya kutetea haki za binadamu kama vile Amnesty International, Zinataka Marekani ikomeshe kuipa silaha Israel inazotumia kuulia wa Palestina. Lakini pamoja na yote hayo, karibu miezi 10 ya mukawama wa wananchi wa Palestina imeonyesha kuwa uungaji mkono wa kijeshi wa siasa za Marekani na washirika wake wa Ulaya kwa utawala wa Kizayuni haujabadilisha hali ya vita vya Gaza, na makundi ya mukawama yameweza kusimama imara dhidi ya uchokozi wa mashambulizi ya kinyama ya utawala wa Kizayuni kwa nguvu na uwezo kamili, kiasi kwamba viongozi wa kijeshi wa utawala wa Kizayuni na waungaji mkono wao pia wamekiri kuwa wameshindwa na wamegonga mwamba katika vita hivyo haribifu na vinavyosababisha gharama kubwa kwa maisha ya watu. Haya ndio yaliyojiri kuanzia tarehe 24 hadi leo tarehe 27 katika duru za yale yanayopita katika ukanda wa Gaza juu ya mauaji yanayofanywa na serikali ya Kizayuni dhidi ya wananchi madhulumu wa Palestina. Kwa upande wetu tunazidi kila mara na kukumbusha kila wakati kwamba tuombe dua zetu kwa nguvu sana usiku na mchana katika kila baada ya swala, kumwomba Mwenyezi Mungu aepushe vita hivi, mapatano yafikiwe ili umwagaji wa damu usitishwe haraka inavyowezekana leo kabla ya kesho. Hali ni mbaya sana, watu wanakufa kwa njaa, wanakufa kwa maradhi, na hali za kibinadamu niko katika hali ngumu sana, na Wapalestina wamekata tamaa juu ya hali waliokuwa nayo. Ingawa wao wenyewe hawaonyeshi kukata tamaa, wanamtegemea Mwenyezi Mungu kwa kila lililowakuta. Tuzidishe dua zetu, inshallah Mwenyezi Mungu atatupokelea na vita vitamalizika na haki itapatikana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Allah ya Allah ya Allah, Allah ya Allah ya Allah, ya Allah ya Allah, ya Allah ya Allah.